Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tunafahamu msanii Rich Mavoko ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi katika record label ya WCB Wasafi na ndiye ambaye alikuwa msanii wa kwanza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi baada tu ya kuona tayari amepata jina, lakini pia baada tu ya kuona amepata mafanikio makubwa katika sanaa yake ya muziki, basi akaona ya nini niendelee kuwa chini ya record label, basi niamue kwenda kujitegemea mwenyewe na kufungua record label yangu. Sasa Rich Mavoko baada ya kutoka katika record label ya WCB, basi aliendelea kupambana kimziki na baadaye akafanikiwa kufungua record label yake ya Rich Kid, lakini record label hiyo tumekuwa hatuisikii mara kwa mara na wala pia hatujawahi kusikia msanii yeyote amesajiliwa katika record label hiyo, na kumekuwa na tetesi za chini chini zinazozungumza kwamba msanii Rich Mavoko tayari alikwisha funga hiyo record label, yani hilo jengo la record label yake ya Rich Kid basi tayari alikwisha lifunga kwa sababu hakuna faida yoyote ambayo anaingiza katika hiyo record label. Hakuna msanii yeyote ambaye ametamani kujiunga katika record label ya Rich Mavoko kwa sababu pia ni msanii ambaye baada tu ya kuondoka WCB ni kama vile amepotea kimziki. Rich Mavoko akitoa nyimbo akiposti katika ukurasa wa YouTube, basi watazamaji wamekuwa ni wachache sana, wanaishia 30,000, 40,000, na huku kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, basi video zake, audio zake zinafikisha views milioni 1 na kuendelea. Ni kitu ambacho kilimsababisha Rich Mavoko akakata tamaa na kuamua kufunga record label yake na kuendelea kupambana kimziki zaidi na zaidi. Na siku leo Rich Mavoko alifika katika media za Wasafi kwa mahojiano zaidi. Tunafahamu kwamba ugomvi wake na msanii Diamond isiwe sababu ya yeye kuitwa na mtangazaji na akakataa. Rich Mavoko ametii wito, ameitwa na mtangazaji Aaliyah kwa ajili tu ya mahojiano kadhaa na kutamani kuwaambia mashabiki zake kwamba ni nini ambacho kimempata Rich Mavoko. Amekaa kimya kwa muda mrefu sana, hatuelewi ni kitu gani ambacho kimempata Rich Mavoko, ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yake, kwa nini amekaa kimya, ni kwa nini amefunga record label yake ya Rich Kid. Na Rich Mavoko siku leo ameweza kufunguka waziwazi na kudai kwamba kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, basi mambo yake yalikuwa mazuri, hata kama alikuwa chini ya lebo, jina lake lilikuwa linang'aa sana na mashabiki zake walikuwa wakimsupport kwa kiasi kikubwa. Lakini baada ya kuondoka katika record label hiyo, basi mambo yamekuwa tofauti, lakini bado anaendelea kupambana ili mradi tu aweze kufikia malengo yake makubwa ya kumiliki record label yake, lakini pia kuwa msanii mkubwa sana wa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunaweza kusema kwamba huenda Rich Mavoko alikurupuka kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Huenda bado kuna mambo ambayo alitakiwa kuyaweka sawa au kuna vitu ambavyo alitakiwa kuvikamilisha kwanza kabla ya kuondoka katika record label hiyo, kwa sababu ukiangalia Rich Mavoko aliondoka wa kwanza katika record label ya WCB Wasafi, lakini amekuwa hana mafanikio ambayo yanamridhisha kwa sasa hivi. Lakini ukiangalia msanii Harmonize aliondoka baada ya Rich Mavoko kuondoka, na yeye akafuatia wa pili kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ukiangalia msanii Harmonize ana mafanikio makubwa sana, lakini pia tunaweza kusema labda na yeye ameteleza katika lebo yake, hakuna wasanii lakini Harmonize anapambana sana katika muziki wake, na msanii Harmonize akitoa ngoma basi ni lazima tu itaenda mbali na itafika zaidi katika ukurasa wa YouTube, lakini Rich Mavoko imekuwa ni tofauti sana. Swala la muziki limekuwa ni gumu sana katika maisha yake, na ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakitamani kujua ni nini ambacho kimemkuta Rich Mavoko, kwa nini tena hangai au jina lake halifahamiki tena kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo hapo mwanzo kipindi yupo katika record label ya WCB basi alikuwa akifahamika. Na Rich Mavoko siku ya leo amefunguka wazi kwamba yeye kama Rich Mavoko anatamani sana kurudi katika record label ya WCB, lakini ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu yeye na CEO wa WCB msanii Diamond hawapo sawa. Kipindi ambacho Mavoko ameondoka katika record label ya WCB, basi kuna mambo ambayo walipishana na msanii Diamond, na mambo hayo yamepelekea mpaka leo hii Rich Mavoko anakuambia haongei kabisa na msanii Diamond kwa sababu kipindi ambacho ameondoka waligombana sana na ugomvi ulikuwa mkubwa sana, na Rich Mavoko hakujali jambo lolote na kuamua kuondoka. Na Mavoko anakuambia mara kadhaa Amekwisha mtafuta msanii Diamond kwa ajili tu ya kutaka kumuomba msamaha na waendelee kusapotiana katika suala zima la kimziki, lakini msanii Diamond hataki mazoea naye na anadai kuna simu nyingi sana ameshampigia, lakini msanii Diamond haokoti hizo simu wala hamrudii kumpigia wala meseji hamjibu kabisa. Ni kama vile Diamond ameamua kumsusia Rich Mavoko, lakini pia ameamua kumwacha aone ni nini ambacho alitamani kukifata. Mziki sio jambo la mchezo kwa msanii Diamond. Yeye ni mwanaume au tunaweza kusema ni msanii ambaye anaweza sana kufanya hili jambo la mziki na anaweza kumiliki record label na ikaenda vizuri, na wasanii wengi ambao wanaondoka katika record label hiyo basi ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, ambao wanaondoka kwa amani. Ukimwangalia msanii Mbosso Khan ameondoka katika record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi ana mafanikio makubwa sana. Ukiangalia Mbosso ametoa EP yake ambayo EP yake inakimbiza kweli kweli. Ukiingia katika ukurasa wa YouTube unaweza kuona Mbosso anashika on trending namba 1, namba 2, na hiyo yote ni kutokana na support kubwa ambayo amekuwa akiipata kwa msanii Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye anaiwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla na sio tu Tanzania. Sasa Mavoko ni kama vile anajutia kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, na kwa sasa hivi anatamani sana kurudi kwa sababu ameshaona gemu ya nje ni ngumu sana, bora kuwa chini ya record label. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.